Tokea tarehe 21 mwezi huu wa tatu mwaka huu 2016, pindi tu nyayo zetu zilipotua katika nchi yenu hii ya South Africa, tupo nanyi katika kukumbushana, kuzinduana katika dini yetu tukufu ya Uislamu. Na leo ikiwa tarehe 26 mwezi huu wa tatu mwaka huu 2016, wenyeji wetu mmetupangia kuja katika mji huu wa Rustenburg, ikiwa ni mara yetu ya kwanza na ni muhadhara wetu wa kwanza. Anwani ya muhadhara wangu, kichwa cha habari kinasema hivi: Alfarqu alladhi bainana wa baina alkuffar, tofauti iliyopo baina yetu na baina ya makafiri, tofauti iliyopo baina yetu na wale, baina yetu na baina ya wale wasiokuwa Waislamu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameyasema wazi wazi kabisa ile tofauti kuu iliyopo baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Katika hadithi iliyo sahihi anasema, baina ar-rajul wal-kufr wash-shirk tarku salah, tofauti iliyopo baina ya mtu na ukafiri na ushirikina ni swala, ni kuacha kwa swala. Katika riwaya nyingine amesema alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah, tofauti iliyopo baina yetu na baina yao. Anaposema baina yetu anakusudia sisi Waislamu, na anaposema baina yao anawakusudia wote wasiokuwa Waislamu. Hivyo basi, alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah, tofauti iliyopo baina yetu na baina yao ni swala. Swala ndiyo kipambanuzi kinachopambanua nani na nani Muislamu na nani na nani siyo Muislamu. Swala ndiyo kipambanuzi pekee inayopambanua baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Alfarqu alladhi bainana wa bainahum as-salah, tofauti iliyopo baina yetu na baina yao ni swala. Kisha akasema faman tarakaha faqad kafar, waliyadhu billah, na mwenye kuiacha swala faqad, hakika kabisa, hakuna shaka hata kidogo ya kwamba huyo amekwisha kufuru. Ndugu zangu, tunaweza dhani ya kuwa hili ni jambo jepesi sana. Tunaweza dhani ya kuwa hili ni jambo ambalo ni simple sana. Tunaposikia tofauti baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni sala tano, mtu anaweza akadhani ni kama mwimbo fulani tu kaimbiwa au mbuzi kapigiwa gita, lakini jambo ni kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu, kabla ya kuingia ndani ya anwani yetu, Na mada yetu yenye anwani tofauti baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kwanza kabisa tujue hii swala ambayo ndiyo tofauti baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu, nini maana yake? Ma maana as-salah lughatan wastilaha, nini maana ya sala kilugha na kisheria? Ulama lugha wanasema as-salatu lughatan ad-du'a. Wanawachuoni wa lugha wanasema sala kilugha ni dua, ni maombi. Hayo kayathibitisha Allah katika sura ya 9, Suratu Tauba, pale aliposema wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Wasalli alaihim ayid'u lahum, ewe Muhammad, waswalie hawa watu wako, bimaana waombee dua kwa Allah. Inna salataka sakanun lahum, hakika ya dua zako, maombi yako kwao ni utulivu. Ama kisheria, as-salatu shar'an wa istilahan aqwalun wa af'alun muftatahatun wa mubtada'atun bitakbiri wa mukhtatamatun bitaslim, ni kauli maalum na vitendo maalum ambavyo vinafunguliwa, vinaanzwa kwa takbira Allahu akbar, na vinamaliziwa na kumalizika kwa taslima, bimaana kutoa salamu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullah. Ndugu zangu Waislamu, ibada ya sala ni ibada muhimu mno. As-salatu hiya ahammu al-ibadat, sala ndiyo ibada muhimu kuliko ibada zote katika Uislamu. Bal hiya ummul ibadat, bali sala ni mama wa ibada zote. Bal hiya a'zamu wa akbaru arkani al-islami al-khamsati ba'da ash-shahadatayn. Sala ni ibada kubwa kabisa na ni nguzo kubwa kabisa na ni nguzo tukufu kabisa na ni nguzo muhimu kabisa katika nguzo tano za Uislamu. Sala ni nambari moja baada ya shahada mbili. Hii ina maana baada ya shahada mbili sala ni nambari moja. Kabla ya shahada mbili sala ni nambari mbili, au sio? Ndugu zangu, hunaka man yadhunnu anna as-salah hiya khassa linabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ummatihi. Kuna baadhi yetu tunadhani ya kuwa sala ni ibada special, ni ibada maalum iliyoletwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama na umma wake tu. Lakini ukweli ni kwamba walhaqiqa anna salata la takhussu nabiyana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam wa ummatahu faqat, bal as-salatu ta'ummu wa ammat jamia al-umam. Ukweli ni kwamba sala, ibada ya sala haimuhusu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama na umma wake tu, bali sala imeletwa kwa nyumati zote zilizopita. Ndugu zangu, sikiliza Allah subhanahu wa ta'ala anavyoieleza sala katika zama zilizopita. Katika manabii, nabii wa pili kwa utukufu, nabii wa pili kwa utukufu, mtume wa pili kwa utukufu, mnamjua anaitwa nani? Innahu Khalilur Rahman, innahu Khalilur Rahman, ni kipenzi cha Allah, ni rafiki wa Allah, baba yetu Ibrahim alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. Ni nabii wa pili kwa utukufu katika suratu Ibrahim, na vile vile katika suratu Muhammad, na vile vile katika suratu Al-Baqara. Nabii Ibrahim alikuwa akimuomba Allah katika dua zake za siri kabisa na za dhahiri, Allah amjalie yeye na kizazi chake wawe wenye kusimamisha sala. Akasema, Rabbi ja'alni muqima as-salati wa min dhurriyyati Rabbana wa taqabbal du'a. Rabbi ja'alni, ewe Mola nijalie mimi, muqima salati, niwe mwenye kuisimamisha sala vilivyo, wa min dhurriyyati, na wajalie vile vile kizazi changu wawe wenye kusimamisha sala tano. Billahi alaikum ayuha alahibba, ya muslimu junubi Ifriqiya wa ya muslimu Rustenburg au Rustenburg. Nataka nikuulizeni swali Waislamu wa South Africa, wa jiji hili la Rustenburg, nani katika sisi katika ibada zake anamuomba Allah amjalie awe mwenye kudumu na sala na mwenye kusimamisha sala, si peke yake, lakini pamoja na familia yake yote kwa ujumla? Sisi leo familia hatuiamrishi kusimamisha swala, watoto hatuwafundishi kuswali, na bado hatumtaki Allah msaada katika kuiongoza familia yetu, watoto wetu, kizazi chetu, Allah aiongoze katika sala. Nabiyullah Ibrahim alayhi salam anamwomba Allah amjalie, tena anasema Rabbi ja'alni, nijalie ya Rabb, muqima salah, niwe mwenye kusimamisha sala, wa min dhurriyati, na vile vile ijalie familia yangu iwe yenye kusimamisha swala. Nabiyullah Ismail alayhi salam katika suratu Maryam, Allah naye anamsifia, anasemaje? Maana ikiwa baba alikuwa akimwomba Allah amsaidie katika kusimamisha sala na awaongoze na awasaidie watoto, angalia dua ya Ibrahim ilivyokubalika. Ismail alayhi salam kama mtoto wa kwanza kabisa katika watoto wa baba yetu Ibrahim alayhi salam, Allah anamsifia katika suratu Maryam, anasema واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا. Kumbuka katika kitabu Habari za Nabii Ismail, hakika yake alikuwa mtume na alikuwa nabii. Wakana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakah wa kana 'inda rabbih mardiya, na alikuwa na sifa ya kuiamrisha familia yake kusimamisha sala na pia kutoa zaka. Huyu ni nabii wa pili katika manabii, kukuonyesha kwamba Qur'ani tukufu imetueleza sala si jambo maalumu kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallama peke yake, bali hata ni jambo ambalo kwa manabii na mitume wote. Allah subhanahu wa ta'ala anamwelezea Nabiyullahi Musa alayhi salam katika suratu Taha, anasema ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na alayk innaka bilwadi almuqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata lidhikri. Allah anamwambia Musa, inni ana rabbuk, mimi ndiyo Mola wako. Fakhla'na alaik, vua viatu vyako. Innaka bilwadi almuqaddasi tuwa, hakika yako upo katika bonde, eneo ambalo tukufu takatifu kabisa, usithubutu kuingia na viatu vyako. Kisha akamwambia wa ana ikhtartuka, na mimi nimekuchagua wewe, kama alivyomwambia katika sura nyingine ya Musa, inni ikhtartuka birisalati wa bikalami, ewe Musa, hakika yangu mimi nimekuchagua kukupa meseji zangu, ujumbe au jumbe zangu na ujumbe wangu, na kukupa kitabu changu. Anamwambia inni ikhtartuka wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, na hakika yangu mimi nimekuchagua, sikiliza vizuri wahyi na ufunuo sasa unapewa. Kisha akamwambia innani ana Allah, hakika yangu mimi ndiye Allah, la ilaha illa ana, hapana mola isipokuwa mimi. Fa'budni, niabudu mimi ewe Musa peke yangu. Wa aqimi salata lidhikri, simamisha sala kwa ajili ya utajo wangu. Kwa hivyo Musa alikuwa na swali au haswali? Alikuwa akiswali. Njoo kwa Isa katika suratu Maryam, tena akiwa mtoto mchanga kabisa, hana hata masiku akaongea. Na hii ni kutokana na muujiza wa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa yale aliyoyasema, amekiri akiwa mtoto mdogo kabisa kwamba yeye ni mja wa Allah na amemchagua kuwa mtume, amempa kitabu, akasema qala inni abdullah atani alkitaba waja'alani nabiyya. Akiwa mtoto mchanga, mama yake aliambiwa, Bibi Maryam, mwanamke mtukufu katika wanawake, Usizungumze na mtu na atakaye kuuliza umempatapata vipi huyu mtoto, wakati wazazi wako walikuwa na heshima zao na wewe ni binti bikra mwenye heshima zako. Sasa vipi umeweza kubeba ujauzito na vipi umeweza kujifungua? Allah anamwambia atakayekuuliza wewe waambie waongee na huyu mtoto mchanga. Ndipo akasema inni Abdullah, anawasemesha akiwa kachanga kabisa. Anawaambia watu, hakika yangu mimi ni mja wa Allah. Atani alkitaba, amenipa kitabu Injil, na sio Biblia. Mmenielewa Waislamu? Kitabu alichopewa Nabiyullah Isa alayhi salam kinaitwaje, shekhe wangu? Kinaitwa Injil. Hiyo bibi inayolia na babu anayolia sio kitabu cha Allah. Shengesha anajua habari hizo kuliko mimi. Manake ukiunganisha wenyewe wasema Biblia, au sio? Kitabu cha Allah ni Injil alichopewa Nabiyullah Isa alayhi salam. Kisha akasema waja'alani mubaraka, waja'alani mubarakan ainama kuntu wa awsani, na Allah amenijalia mimi kuwa mwenye kubarikiwa popote pale niendapo na popote pale nilipo. Kisha akasema wa awsani bis-salah, wa awsani bis-salati waz-zakati ma dumtu hayya, na amenihusia kuswali na kutoa zaka pindi muda tu, kipindi chote ambapo na ambacho nitakuwa hai. Kwa hivyo Nabii Isa anasema amehusiwa kufanyaje? Kuswali. Mama yake Isa alikuwa kiswali au haswali? Alikuwa na swali. Katika suratu Ali Imran Allah anathibitisha, anasemaje? Ya Maryamu qnuti, ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Ewe Maryam, uqnuti li rabbiki, nyenyekea kwa ajili ya Mola wako. Wasjudi, na sujudu kwa ajili ya Mola wako. Warka'i ma'a raki'in, na rukuu pamoja na wenye kurukuu. Hunaka sualun muhimun uridu an atrahahu ala hadaratikum. Nataka hadhara yenu tukufu hii ndani ya nyumba hii tukufu kabisa, msikiti huu, nikuulizeni swali Waislamu. Kati ya sujud na rukuu, kipi na lipi na ipi kinachotangulia katika kuswali? Waislamu, Waislamu, mbona mnaogopa? Mimi sijasikia, nataka nyinyi mseme. Kurukuu na kusujudu unaposwali, kipi kinachoanza? Jamani, mbona mnaniangusha? Ukisha swali Allahu Akbar, uko ndani ya swala, katika kuleta vitendo mbalimbali, kuziendea nguzo mbalimbali, nguzo ya sijda, kusujudu na kurukuu, kupi kunakoanza? Kurukuu. Huwezi kusujudu mpaka urukuu kwanza, au sio? Samia Allahu liman hamida, alafu unakwenda kusujudu. Lakini katika aya hii Allah ametanguliza sijda kabla ya rukuu. Ya Maryamu uqnuti lirabbiki, ewe Maryam nyenyekea kwa ajili ya Mola wako. Wasjudi, na sujudu, warka'i, na rukuu.
Kwa maana hiyo swala ya Bibi Maryam ilikuwa ni special ya kwake? La, swala ndio hiyo hiyo, lakini Allah ameitanguliza sujud kabla ya rukuu, ikiwa na maana ya kutueleza ya kuwa nguzo ya sujud ni nguzo tukufu na ni muhimu na ni adhimu kuliko nguzo zote katika swala. Na ndio maana Mtume akasema aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid, yani sehemu ambayo mja anakuwa karibu mno na Mola wake ni pale ambapo anapokuwa amesujudu. Sawa ndugu zangu. Kwa mahalu shahid, na Bibi Maryam alayha salam naye alikuwa akiswali. Ndugu zangu, muda hautoniruhusu kuchukua manabii mbalimbali. Hata Yusuf alayhi salam aliwaambia watu wake, inil hukmu illa lillah amara alla ta'budu illa iyyah, hukmu zote ni za Allah, ameamrisha asiabudiwe isipokuwa yeye peke yake. Kwa hiyo manabii na mitume wote walikuwa wakimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na walikuwa wakisimamisha swala. Sema kila mmoja amepelekewa swala kwa namna yake. Yawezekana nyumati zilizopita hawakuwa na utaratibu na mfumo kama huu tulionao sisi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ya kusali sala tano, alfajiri rakaa mbili, adhuhuri rakaa tatu, alasiri rakaa, adhuhuri rakaa nne, alfajiri rakaa mbili, adhuhuri rakaa nne, alasiri rakaa nne, magharibi rakaa tatu na alisha rakaa nne. Inawezekana kabisa ikuwa hivyo, kwa sababu Allah anasema likulli ja'alna minkum shir'atan wa minhaja, kila mmoja katika nyinyi manabii na mitume tumemjalia kuwa na manhaji zake, taratibu zake, silabasi zake, protokali zake, namna yake na sheria zake. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kipambanuzi kitofautishi baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni sala. Tukirudi kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala amemuamrisha katika suratu Taha awe anasali na anaamrisha watu wake kuswali. Akamwambia, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk la nas'aluka rizqan nahnu narzuquka wal 'aqibatu littaqwa. Wa'mur ahlaka bis-salati, waamrishe familia yako, watu wako, ahli yako, kizazi chako kusimamisha sala. Wastabir alaiha, nawe Muhammad endelea nayo sala. La nas'aluka rizqa, hatukuulizi riziki, hatuhitaji kutoka kwako riziki. Nahnu narzuquk, sisi ndiye tunayokupa riziki. Walaqibatu littaqwa, na mwisho mwema ni kwa ucha Mungu. Ndugu zangu Waislamu, leo hali ya Waislamu duniani kote ni mbaya sana. Unajua kwa nini? Ataniambia Sheikh Abdul Aziz, kwa sababu yeye ni mwenyeji wa Rustenburg.
Idadi ya Waislamu wanaoswali na wasioswali ipi kubwa? Sheikh anasema wasioswali ni wengi kuliko wanaoswali.
Inawezekana kawaonea. Nikuulizeni na nyie, idadi ya Waislamu wanaoswali na wasioswali katika jiji hili la Rustenburg Ipi kubwa? Mimi nataka useme nikusikie. Wasio swali. Wasio swali ni wengi sana. Bali wanaombip, mnajua kubip? Kubip mnajua? Wanaombipu Allah ni wengi sana. Wanaomchezea Allah ni wengi sana. Waislamu, Allah katuleta duniani, katuumba ili tuje kumwabudia. Akasema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wala sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudu. Bali ukifungua Qur'ani kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka ukurasa wa mwisho, ukifungua Qur'ani kuanzia sura ya kwanza mpaka sura 114, ukifungua Qur'ani kuanzia juzuu ya kwanza mpaka juzuu 30, ukifungua Qur'ani kuanzia herufi zake, maneno yake, kila kitu chake, utaona amri ya kwanza kabisa ya Allah na wito wa kwanza kabisa wa Allah ni upi?